Jinsi nyizo da Wazigula. Ino hano ni interview ijamanyike mwa chia cha mbuli cha Jubaland TV na mlongozi wa Malika wa Chizigula Muya Ramadhani Muya. Interview ino ijamanywa kwa ulosi wa Chisenga na wengi waunga itafsiriwe ili wagoe kumanya chia chilongeke. Saivo naswi Mgosha Toza Gosha kujingira kipindi chetu cha Gosha News chilamula kuitafsiri na kukuletera kwa ulosi wa Chizigula. Interview ikomereza kwa mlongozi Muya kujitambulisha kwa kutumikira ulosi wa Chizigula, mbuli ambayo ivutire hisia nkhali kwa Wazigula na kuona kenga nkhacho ya kuinula Uzigula kuno ikagaluka ni mshangao kwa Wasenga na makabila matuhu ya Chisenga. Baada ya kujitambulisha kwa hibo, Ali Adan, mwandishi wa Jubaland TV, kamsogeza naye mlongozi wa Malika ajitambulishe, akalaho kakonga kumuza amauzo. Chemengira mamauzo yetu, uzo da hoho. Je, lahaja ya Chizigula ni lahaja ichedu hegu yengira hasi he Chimahwai? Mlongozi kamjibu kwa kukonga kwa zina dacho hile. Ulongwera dino ni uzo dyedi ambajo nadikaungwa duzigwe jamii yenye. Na nafikiri kenga vino halusi ni njere yake. Hoho, lahaja ya Chizigula haikutangwa Mushunguli, yetangwa Kizigula. So, lahaja ya Chizigula kaneva inasinywa ni lahaja ikuchimala ichedu chake, kwa sababu lahaja ya Chisenga, lahaja ya Chimahwai, mfano kuna lahaja Mai, Mai Baidoa na Mai ikulongwa mwaigosha Jubaland. Na kaneva unaziletanya hamwenga na lahaja ya Chizigula ni mlekano, hazikubwirana, hazikwingirana na hata hazikufanana. Saivo kwa udodo zaidi yadaha ikaletana, hegu kumanya hadodo hadodo vidala chikudaha kulonga mwi asilimia 100 kwa 20 ni lahaja ya Chiswahili ambayo hadodo ikuletana, haikwingirana na lahaja nduhu, ni lahaja ikuichimaira ichedu. Mie sikuilavanya kilahaja, mna nelavanya kilugha ikuichimala ichedu chake. Asante. Uzo da kaidi namuza mwandishi, je, wakazi wake wakulu ni wahi naho wailonga kwa sababu ya kwingirana hegu kwerekerwa? Jibu kamjibu, ulongwera wakazi wa kuilonga lahaja ino wengi wao ni wakazi wa Jubaland. Yadaha ikagaluka Kismayo, pia yadaha ikagaluka mwezikaya kenga Mgambo, Msagiro, Takaungu, Mwanamofi, yani kenga hivyo. Mwigwa kwa Msagiro, kaya izo nizo nyingi zikulonga ulosi uno. Na pia kaneva inasinywa mulimwengu ambapo jamii zino zitire kenga via maeneo ya Marekani yadaha ikagaluka yalongwa. Na pia kuna kaya ambapo ni mzi kabisa wa kulonga, nayo ni Sofulo ya Tanzania ambayo ikujumuisha maeneo maidi makulu kenga Tanga na Bagamoyo. Bagamoyo na Tanga ni mgati mwa mizi ina wandu wengi wa kulonga ulosi uno. Pia ulosi uno wajumuishwa werekwa na wakazi wose zadaha zikagaluka, kwa sababu wandu wa kulonga Chizigula ni wandu mara nyingi hawakwingirana na wandu, ambapo mara nyingi watogole kwikala ichedu, kujamanya vindu ichedu na kujamanya ntima ichedu. Mwandishi kaendelea kumuza swali da katatu, kamuza, je, kenga lika, je, kuna changamoto mkuchindana nazo na jamii nduhu na mwazilamula zeze naho mwevana nao savihi? Jibu kamjibu kwa kulongoleza, asante, asante ndugu yangu Hibo. Changamoto ziuko nyingi tu. Mfano kaneva mndu kalawa uko kwezikaya ni mwihia mwe Kisimajulo nwagaluka hamanyize ulosi mtuhu, yeye kamanya Chizigula tu. Ulosi mtuhu haumanyize ba. Kenga mie njere nani mwihia kwe shule sanimanyize vedi Chisenga. Mvere nanikamwitanga asaga ambayo ina maana mgosi. Mgosi nanikamwitanga ayadha ambayo ina maana mvere.
Sibula mpaka handu nimgambe tate nilekane na masomo kwa maana wanitukana kwa kuwa simanyize ichisenga na hata njere nduhu wavunwa moyo kabisa ukagambigwa wahinyiza mbwani wehinyiza mbwani umwenye ba luvi hebu uhere wako neze ugaluke hamali tu nichendedu hamali ni ndima na mndu akujamanyiziza tu ili akuvune moyo, mndu akuvuna moyo kumhezo kabisa. Kwa hiyo baadhi ya wandu wakuvuna moyo hata kaneva wemndani mukuhinya hegu mndani mwa masomo. Jibu da kanne kamuza, je, kuna shule maalum ikusomeza malika kwa ulosi wenyu?